Kuna ndoto ambazo hupaswi kuzipuuza hata mara moja. Ndoto ni moja kati ya njia ambayo inaweza kukujulisha wewe vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Sote tunafahamu kwamba mambo yanayoendelea kiroho huwezi kuyaona kwa kutumia huu mwili wako wa nyama. Kwa hiyo tunaweza kujulishwa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho kwa kupitia ndoto. Watu wengi sana siku hizi wanapuuzia suala la ndoto. Ngoja nikuambie kitu cha muhimu sana wewe mpendwa unayetazama hii video. Ndoto ni moja kati ya vitu ambavyo vina faida kubwa sana katika maisha yako. Ndoto inaweza kuwa imebeba ujumbe mkubwa sana katika maisha yako. Kwa kupitia ndoto, unaweza kupewa ishara kwamba kuna hatari inakuja mbele yako, kwa hiyo unatakiwa kuwa na tahadhari fulani, au kuna jambo zuri linakuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo hupaswi kabisa kupuuzia ndoto unazoziota. Sasa nisikilize kwa makini sana. Ulimwengu unaweza kukupatia ishara kwa kupitia njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kimwili. Hapa unaonyeshwa vitu wazi wazi. Unaweza ukaona namba za malaika au mtu physically akakujia kabisa akakwambia ujumbe fulani. Na njia ya pili ni akili, kwa kupitia akili yako. Hii ni pale ambapo unakuta mtu anapata sauti fulani kichwani mwake, usipite hapa, pita hapa, au sehemu fulani usiende. Na kweli akiitii hiyo sauti inakuwa na faida katika maisha yake. Unakuta kuna jambo fulani linaepushwa katika maisha yake. Na njia ya tatu, ulimwengu unaweza kukuletea ishara fulani kwa kupitia ndoto. Sasa leo nataka niongelee hii ya tatu. Na ndoto ambazo zinakuwa zimebeba ujumbe fulani katika maisha yako ni zile ambazo unaota kuanzia mida ya saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Hizi ni moja kati ya ndoto ambazo zimebeba ujumbe mzito sana katika maisha yako. Kamwe hupaswi kuzipuuza. Na mara nyingi hizi ndoto huwa zina predict kitu ambacho kinakuja kutokea hivi karibuni. Inaweza ikawa kikatokea siku hiyo hiyo ambayo umeota au siku chache zijazo. Na ninaomba tu niwaambie siri hii. Ukiona jambo fulani limetokea katika maisha yako, fahamu kwamba halijaja kibahati mbaya au limetokea tu pupa, yani ghafla ghafla. Hapana, ni lazima uwe umeshapewa ishara mbalimbali kutoka kwa ulimwengu. Lakini sasa tatizo linakuja pale ambapo sisi huwa tunapuuza hizi ishara au tunashindwa kuzifuatilia na kujua zinamaanisha nini. Na ishara nyingi sana huwa tunapewa kwa kupitia ndoto. Unakuta mtu ndoto anaiota zaidi ya mara tatu, lakini anapuuzia tu au anachukulia kama ni swala la kawaida. Lakini my dear, iwe ni msiba, iwe ni sherehe, iwe ni kitu chochote kile katika maisha yako, ni lazima uwe ulishapewa ishara katika ndoto zako unazoziota. Kwa hiyo kuanzia leo, baada ya kutazama hii video, my dear, ninakusisitiza anza kufuatilia na kuzingatia ndoto zako. Na kama wewe ni mtu ambaye una tatizo la kuto kukumbuka ndoto unazoota, hiyo ni dalili kwamba umepata uvamizi wa kiroho na nyota yako imefungwa. Kwa hiyo huwezi kuelewa chochote kinachoendelea katika ulimwengu wako wa kiroho. Suluhisho ni kusafisha nyota yako ili iweze kufunguliwa. Nilishafundisha sana kuhusiana na mbinu za kusafisha nyota yako. Unaweza kutazama video zangu za nyuma ukajifunza zaidi. Sasa tuendelee na somo letu la leo. Ndoto ya kwanza ambayo kamwe hupaswi kuipuuza katika maisha yako ni kuona kundi la ndege au ndege mweusi. Katika ndoto yako, unapomuona ndege mwenye manyoya yenye rangi nyeusi, hiyo ni warning au tahadhari unapewa kwamba hivi karibuni kuna kifo kitatokea ambacho kinakuhusu wewe. Inaweza ikawa ni mtu wako wa karibu au hata wewe mwenyewe. Mara nyingi ulimwengu huwa unapenda kutumia ndege mweusi kuonesha ishara ya habari mbaya, hasa habari za kifo. Na hii unaweza kuiona hata katika ulimwengu wa kawaida. Kama una mgonjwa, halafu ukaona ndege mweusi anazengea zengea karibu na mgonjwa au karibu na nyumba ambayo yupo huyo mgonjwa, hiyo ni ishara kwamba kuna kifo kitakuja kutokea. Lakini kama ukimwona ndege mweupe au mwenye rangi nyingine tofauti na nyeusi, hiyo ni ishara kwamba mgonjwa atapata nafuu na anaweza akapona kabisa. Kwa hiyo unapomuona ndege mweusi katika ndoto, unaweza kumuona ndege mmoja au kundi la ndege. Hiyo ni ishara kwamba kuna kifo kitakuja kutokea hivi karibuni. Sasa nini unatakiwa ufanye? Hapo hapo unapoamka na unapoitafakari hiyo ndoto, anza kutamka maneno yenye nguvu ya uzima. Siku zote huwa nawafundisha kuhusiana na maneno yenye nguvu, maneno positive. Kwa mfano, unaweza kutamka hivi: mimi ni mzima, mimi na familia yangu wote tu wazima wa afya tele. Mimi na familia yangu wote tuna furaha. Hakuna huzuni, hakuna vilio na wala hakuna vifo vya ghafla vitakavyotokea. Sisi tuna furaha siku zote. Jambo la msingi unapotamka haya maneno ni kuwa na imani na kumaanisha kile unachokitamka. Na unaruhusiwa pia kutamka kwa mtindo wa maombi kulingana na dini yako. Kama we ni Mkristo, utaomba kama dini yako inavyotaka, na kama we ni Muislamu utaomba kulingana na dini yako inavyotaka. Jambo la msingi ni kuhakikisha unatamka maneno yenye nguvu ya kupinga hilo jambo baya lisitokee. Ndoto nyingine ambayo hupaswi kuipuuza kabisa pale unapoiota ni kuota paka mweusi. Unapomwona paka mweusi ndotoni, hiyo ni ishara ya kwamba unapewa tahadhari katika ulimwengu wa kiroho kwamba kuna kitu kibaya kinakuja kutokea hivi karibuni katika maisha yako. Kitu hicho kibaya inaweza ikawa ni ugonjwa, ajali, kifo au jambo lolote lile ambalo litaleta impact mbaya katika maisha yako. Kwa hiyo basi, kutokana na ndoto hii, ulimwengu unakutahadharisha uwe makini sana na mambo ambayo umeplan kuyafanya hivi karibuni. Kama umeplan kusafiri, unaweza uka cancel safari yako. Na pia hii ndoto ya paka mweusi inaweza kuwa ni ishara kwamba kuna mtu mbaya au adui ameingia katika maisha yako. Kwa hiyo angalia sana, je, una rafiki gani ambaye umemuingiza katika maisha yako na unaambatana naye? Kuwa makini sana na huyo mtu. Anaweza akawa ni mtu mbaya kuliko vile ambavyo wewe unafikiria, na muda mwingine anaweza akawa hata ni ndugu yako. Kwa hiyo just be careful. Kama umeota paka mweusi anakukimbiza sana na wewe unakimbia mno mpaka unachoka, hiyo ni ishara ya kwamba adui yako yupo katika mipango ya kutaka kukuangamiza. Na kama umeota paka mweusi anakukimbiza mpaka anakukamata na anakung'ata, hiyo ni ishara kwamba adui yako tayari ameshaseti mipango yake, bado kidogo tu aanze kukuangamiza. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana na watu unaochangamana nao. Ndoto nyingine ni meno kung'oka. Hii ndoto watu wengi sana huwa wanaota, lakini huwa wanaipuuza. Nafikiri ni kutokana na jinsi ilivyo. Mtu anaweza akaona kung'oka meno ni kitu cha kawaida au nime overthink, ndio maana nimeota hivyo. Lakini naomba nikwambie my dear, hii ndoto ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Kung'oka meno ni ishara ya mtu kupungua katika maisha yako. Ninaposema mtu kupungua, maana yake ni mtu kufa. Kwa maana hiyo basi, unapoota jino limeng'oka, let's say jino moja, hiyo ni ishara kwamba katika maisha yako au katika familia yako kuna mtu mmoja atapoteza maisha. Na kama umeota meno mawili au matatu, hiyo ni ishara ya kwamba watu watatu watapoteza maisha katika maisha yako. Anaweza akawa ni rafiki yako, jirani yako au ndugu yako. Unachotakiwa kufanya ni kile kile, tamka maneno yenye nguvu yanayokwenda kinyume na ndoto hiyo. Kwa kiasi fulani unaweza ukazuia kifo kisiweze kutokea. Kwa mfano, kama kilikuwa ni kifo cha ajali au kuuawa, basi kinaweza kisitokee. Ndoto nyingine ambayo kamwe hupaswi kuipuuza ni ndoto ya kusafiri. Naomba nirudie tena. Siku yoyote ile utakapoota ndoto ya kusafiri, usije ukaipuuza wala kuichukulia poa hata siku moja. Katika ndoto yako, kama ukiota unasafiri Au unapanga mipango ya kusafiri, na ukija katika maisha yako halisia ni kweli una mipango ya kusafiri kwenda mahali fulani, basi cancel hiyo safari. Kwa nini nakwambia hivyo? Hiyo ni ishara ya kwamba katika safari yako kuna kitu kibaya kinaweza kuja kutokea. Kwa mfano, inaweza kutokea ajali ambayo ikasababisha majeraha, ulemavu au hata kifo. Kuota unasafiri na huku ni kweli unataka kusafiri au una mipango ya kusafiri, hiyo ni ishara ya kwamba kuna nguvu mbaya inakufuatilia katika safari yako, au adui yako katika ulimwengu wa kiroho tayari ameshaifahamu safari yako na kuna mipango michafu ameshaipanga juu ya safari yako. Kwa hiyo ahirisha kwa namna yoyote ile hiyo safari yako. Na kama ikitokea hiyo safari yako ni ya muhimu sana kiasi kwamba inashindikana kuahirishwa, basi unaweza kujitamkia maneno yenye nguvu ya kupingana na jambo baya lisiweze kutokea katika maisha yako. Na ngoja nikupe siri hii ya pamoja. Unapoplan safari yoyote ile, usipende kumwambia mtu mipango ya safari yako. Mtu anapewa taarifa pale unapoondoka. Kwa hiyo kama una plani mwezi ujao ni safiri au mwakani nitasafiri, hilo liwepo akilini mwako. Pale unapotaka kuondoka, yani ndo unaanza safari. Sasa hapo ndo unaweza kuaga watu, ndugu na majirani. Hiyo ni siri nimekupa, itumie, itakusaidia sana katika maisha yako. Na pia kuna hili suala la nightmares. Nightmares ni ndoto za kutisha, zinakuwa zinatisha sana. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana na hizi ndoto mara kwa mara. Sasa my dear, naomba nikwambie kitu kimoja. Unapoota ndoto ya kutisha mara kwa mara, yani inakuwa inajirudia, leo umeota hivi, kesho hivi, na zinakuwa zinakutisha sana mpaka wengine wanakuwa wanaogopa kulala. Ndugu yangu, usipuuze hata siku moja. Mara nyingi hizo ndoto huwa zinaendana na uhalisia. Kwa mfano, unaweza ukawa unaota kuna mtu anakukimbiza na kisu, anataka kuchome kisu. Unakimbia, unakimbia sana, ile anataka tu kukuchoma, unashtuka usingizini. Una hema kweli kweli, yani kama vile ulikuwa unakimbia kweli. Au unaweza kuwa unaota lijitu la kutisha linakukimbiza, linataka lije likukamate. Wewe unakimbia, unakimbia, ile anataka tu kukugusa, unashtuka. Sasa leo nataka nikwambie kitu hiki hapa. Hizi ndoto huwa zina ukweli. Kuna vita inaendelea ambayo we mwenyewe hauifahamu. Inawezekana hii vita ipo karibu kabisa na wewe. Inawezekana inafanywa na mtu ambaye ni wa karibu sana kwako, mtu wa kazini kwako, au katika familia yako. Unapoota mtu anakukimbiza, anataka akuue, na hii ndoto inajirudia mara kwa mara, hiyo ni ishara kwamba ni kweli kuna mtu anataka akuue katika maisha yako halisia. Sasa ni wewe mwenyewe utaangalia katika maisha yako. Maisha yako yako vipi na unaishi vipi na watu na maadui zako ni akina nani. Inawezekana hiyo vita ipo kazini kwako au katika biashara yako. Unakuta watu wanagombania cheo ulichonacho, kwa hiyo wanataka wakutoe kwa namna ambayo sio nzuri. Au muda mwingine unaweza kukuta hii vita ipo katika ndoa yako. Kuna watu wanataka ndoa yako ife au familia yako iangamie. Kwa hiyo hizi ndoto sio za kuzipuuza hata mara moja. Unapoota ndoto yoyote ile ya kutisha, inakuogopesha, inakukosesha raha usingizini, basi ukishtuka, anza kujinenea mambo mazuri. Jitamkie mambo mazuri kuanzia kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako na kwenye afya yako. Tamka mazuri katika kila engo ya maisha yako. Hii itakusaidia sana kuweza kupingana na yale mabaya ambayo yanataka yatokee katika maisha yako. Ipo nguvu kubwa sana katika kutamka. Neno lolote lile unalolitamka katika maisha yako, unalitengenezea uhai na uhalisia wa kutokea katika maisha yako. Siku zote huwa tunasema ulimi unaumba. Sasa hii ndiyo namna sahihi ya kutumia ulimi wako. Utumie ulimi wako kujitamkia mambo mazuri. Kwa kutumia huo ulimi wako, unaweza ukaumba, ukaua, ukaharibu, ukatengeneza, ukaruhusu au ukazuia jambo fulani. Kwa hiyo kuwa makini sana na matumizi ya ulimi wetu. Na ndoto nyingine ambayo hutakiwi kuipuuza hata siku moja, my dear, unaitazama hii video, ni kuota Unakunywa pombe. Pombe ya aina yoyote ile, inaweza ikawa ni pombe ya kienyeji au pombe hizi za kisasa. Na unaweza ukawa unaota ukiwa peke yako au na marafiki zako. Ndoto ya namna hii ni ishara ya kwamba umezungukwa na energy mbaya inayohusiana na kifo. Haijalishi katika ndoto ulikuwa unaenjoy kiasi gani. Inaweza ikawa uliota una have fun na marafiki zako, unafurahia, mnasherehekea, mnakunywa pombe. Lakini my dear, naomba nikwambie, sio ndoto nzuri hata kidogo. Pombe katika ulimwengu wa kiroho ni ishara ya kifo. Mtu anapokuwa amelewa ni sawasawa na hayupo, yaani akili zake zinakuwa kama zimepotea. Sasa inapotokea katika ndoto ni ishara ya kwamba nguvu ya kifo inakunyemelea au inatengenezwa dhidi yako. Na hii ndoto anaweza akaota mtu wa aina yoyote yule. Haimaanishi kwamba hii ni ndoto ambayo wataota watu walevi tu, hapana. Hata kama wewe sio mlevi na wala hujawahi kunywa pombe, unaweza ukaota ndoto hii. Sasa unapoona umeota hii ndoto, my dear, anza kutamka maneno ya uzima. Tamka maneno yenye nguvu ya uzima ili uweze kuzuia hizo nguvu mbaya za kifo zisiweze kufuatiliwa. Hizo nguvu zinaweza zikawa zimetengenezwa na watu au ni negative energy ambazo zimekuzunguka katika mazingira unayoishi. Kwa hiyo anza kujitamkia maneno positive, anza kujitamkia uzima kuanzia hapo utakapoamka katika hiyo ndoto. Na ndoto nyingine ni ndoto inayohusiana na rangi nyeusi. Katika ndoto yako, ukiona kitu chochote kile ambacho kina rangi nyeusi, inaweza ikawa ni mavazi meusi, nyumba nyeusi, shuka jeusi au kitu chochote kile ambacho kina rangi nyeusi, hiyo inaweza ikawa ni ishara ya mambo mabaya ambayo hatuyajui na yanaendelea katika maisha yetu, jambo la hatari, mambo ya ajabu, giza, kifo, au inaweza ikawa ni maombolezo. Kwa hiyo ukiota hii ndoto ni muhimu sana kutamka maneno yanayokwenda kinyume na giza. Itakusaidia sana katika maisha yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ulimwengu una siri nyingi sana, na ili uweze kuzifahamu siri hizo inatakiwa uwe tayari kufungua akili yako ili uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na nguvu za ulimwengu. Ili uweze kuyajua mengi zaidi, hakikisha una subscribe channel hii ili pale tu ninapotoa video zangu uwe unazipata kwa wakati. Asante sana.